Wazalendo na pia ni makamu wa kwanza wa rais Zanzibar. Waheshimiwa ulioandamana nao wenye vyeo mbalimbali, wake na wanaume, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa, awali yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia uhai na salama na ukachukua juhudi ya makusudi kuja kutekeleza nani yako, yani dhamiri zako au tuseme nini yako, kwa sababu tumekufata ofisini kuja kukupa kilio chetu na hatuja kufata wetu, tumeanza kuwafata wengi kabisa, lakini kwa bahati mbaya hawajaja, umefika wewe. Hii kwanza tunashukuru sana sana kwa upande wako. Kiufupi, tulimfuata makamu wa pili kwenda kumpa kilio chetu hichi. Kwa bahati tulikiwa vizingiti sana hata hatukumuona, lakini tulimfuata rais wa Zanzibar ambaye ana ahadi yeye mwenyewe katika kibanda hichi hichi kabla ya kupigwa kura, akapewa malalamiko hapa na akasema atafanya kazi baada ya kuapishwa, na kwa bahati kayapishwa, lakini mpaka leo tumefanywa kizingiti, hatumpati wala hatuna mwelekeo wa kumpata tukampa haya yetu. Wewe kuleta leo hapa Mwenyezi Mungu kuchukua dhamiri hiyo, tunashukuru sana jamii. Mheshimiwa, kwa ufupi, eneo letu hili ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu atuwekea hii, kwa sababu kila watu Allah akawekea tunu zao. Pengine ukaenda Pemba huko Allah akaweka tunu za mikarafuu. Kwa mtu wa Pemba usijimtanie katika mikarafuu, lakini ukienda maeneo mengine ikaweka tunu mishelisheli, mifenesi, migomba, shokeshoke, madoriani, huwezi ukamtania katika maeneo yale. Sasa na eneo hili Allah katujalia hili ni eneo ambalo lina tulea tangu miaka nenda miaka rudi kwa shughuli zetu za kimaisha na hata za kifo. Hapa mbele unapoona pana makaburi mengi tu ambayo yamezuiliwa ni huyu mzungu, lakini kwa amri ya serikali iliyopita, ile serikali ambayo ina uratibu wa kuhodhi maeneo tu bila taarifa, bila ridhaa za wenyewe, lakini bado ridhaa ile inaendelezwa mpaka sasa. Tunaweza kusema ni wakuu wa mikoa, hatuwezi kusema ni rais, kwa sababu rais tunasikia kauli yake inalani sana watu wanaopokonywa maeneo, ila kauli za mkuu wa mikoa hatuzisikili, bali tunaziona kwa vitendo zinanyang'anya hayo maeneo. Mkuu wa mikoa hatuwezi kusema ni rais, kwa sababu rais tunasikia kauli yake inalani sana watu wanaopokonywa maeneo, ila kauli za mkuu wa mikoa hatuzisikili, bali tunaziona kwa vitendo zinanyang'anya hayo maeneo. Lakini pili, palikuwa pana msikiti hapo, msikiti ushapigwa doza huo hapo, eti umejengwa msikiti kilomita kadhaa ndio mtu atoke hapa ende akaswali huko, wakati shughuli zake ziko hapa za kutwa. Lakini pia tumejenga soko hapo hapo ndani hapo, limekuja doza kwa amri ya mkuu wa mkoa na vyombo vya ulinzi na usalama limevivunja, tunaangalia tu. Jamani, nkosea mseme. Lakini makaburi yalikuwa zungushwa ukuta wa futi 12 ili kusudi kuzuia pasingele uharibifu. Bahati nzuri wakuu wa mikoa hawa waliopita kipindi hicho walikuja wakaukata wakayavunja vyosa makaburi. Pana uso wa kitalii, uso makaburi haupo tena. Maana watu imekuwa bahati mbaya, ile njaa wametoa matumboni wameweka kichwani, sasa inawatia wazimu mpaka makaburi hawajali. Mheshimiwa, swala haya yametuathiri sana katika akili zetu, nafsi zetu. Maana udhalilishaji si ule wa kumvamia mwanamke tu au mwanani. Udhalilishaji hata huu mtu unamdhalilisha akili yake anahangaika. Lakini mheshimiwa, eneo hili lilikuwa lina miti ya asili hili. Unatoka huko jua kali unakaa hapa mpaka hawa wazungu wanaondoka mjini wanakuja kustarehe hapa tulipo, miti ya asili. Walikuja vyombo vya usalama kwa madoza, kwa mabomu, wakaja wakaikata hapa. Jamani, vipi? Mpaka visiki vipo hapa. Cha kusikitisha zaidi, hivi sasa kuna mpango wa kuondoshwa sie hapa. Hii bandari unayoiona hii ndo makimbilio ya watu wa Unguja zima, si Mbutende tu. Gari zile za Mbutende zile zipo za Nungwi, Makunduchi, Paje, Dar es Salaam, Afrika Kusini zipo pale.
Kwa mujibu wa kuja kuchuma pale. Sasa hapa mkuu wa mkoa amepiga marufuku, keshafanya barabara huko, hapa tuondoshwe ili twende huko, na huko hakuna usalama wetu wala usalama wa vyombo vyetu, kwa sababu kuna mwamba huko. Uo mlango wa kupitia vyombo vyote uo hapa. Sasa mheshimiwa, hili ni swala ambalo linatujuri, na mkuu wa mkoa anasema live, atakayefanya vurugu na mtia ndani, na kweli kisha mtia ndani wengine. Uongo jamani? Sasa mkuu wa mkoa tunashangaa sana, huyu mtu alikuwa huko mjini tunamsifu sana mzuri, katetelea mambo, kaweka watu haki zao kawapatia, kuja kwetu kabadilika namna hii. Kwa kweli pia unajua namna gani watu wanaondoshwa kwa malengo yepi na kwa sheria zipi na kwa zipi hawaondosheki. Sasa hili tunakuomba mheshimiwa binafsi yako ulifanyie akili hiyo na ridhaa hiyo, lakini mheshimiwa upeleke salamu hizi. Mimi naona kwamba mkuu wa mkoa kitendo alichokifanya si kizuri, kwa sababu baada ya kuwa wadai wenyewe wapo wanakwenda wakadai, kama mimi mmoja katika wao, kaunda kundi jingine kuhalalisha huo uharamia anaofanya, kiasi ambacho huko nyie kana kuzungumzani watu wa Mbudete shakubali, hawana tatizo, wanataka maendeleo. Maendeleo sisi tunataka, hatupingi hoteli, kwa sababu kama ukapinga hoteli kipindi hichi kazi yenu utaifanya. Lazima uwekezaji wawemo. Kinachotuathiri kudhalilishwa watu wa asili, yani ule mgeni akapata kipaumbele. Leo hapo hata ukienda wafanyakazi ukiuliza hapo wa Mbutende huku tu jamii kubwa wanaweza kuwekwa siku mbili tatu, siku nne, alafu akafanya kifungizio akafukuzwa. Lakini wapo hapo wenzetu tele. Hatusemi kwamba si wenzetu, kwa sababu ni wenzetu wa damu, lakini nasi yetu wepo. Lakini unamfanya mazingira kusudi kumfanya mtu kwamba yeye hawezi kazi, yani akisema kwamba leo naumwa ndio sababu hiyo. Sio shaka shughuli kusema naumwa tu. Akisema leo amealikwa harusi ni rafiki ndio sababu hiyo katoka kazini. Leo kumefiwa ndio mazikoni ndio yani sababu hizi. Utalii utakwenda vipi? Na hakikisha huyo mzungu kama hana ridhaa na muwafaka na atoke kijijini, hii hoteli kataendesha vipi hapa? Kwanza fikiri hilo. Sasa mwisho mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza, salamu hizi umpelekee rais kwamba mkuu wa mkoa anavyowanyanyasa watu wa Mbutende kwa kweli havistahiki. Maana hilo mimi nazungumza hivi, lakini wakati wote anaweza kaleta salamu nyingine mnayojua nyie. Uongo? Kuna wenzetu hawa walikwenda kwa mkuu wa mkoa kule. Bahati mbaya alitoa kauli nyingi kweli. Ndio nyingine hizo, nyingine akasema mpaka nitakufanyia kama watu wa Nungu, watu wa Nungu unajua walivyofanya. Kauli gani? Sisi jamani hamkuambiwa nyewe. Sasa kauli kama hizi kiongozi kama wetu na kuamini kupewa mkoa huu uendeshi kwa salama na amani, kunafika hatua na watu wanadai haki yao. Vipi wewe ukale hivi? Mheshimiwa, ningaliomba pamoja na haraka ulizo nazo kwanza tuingie ndani ukaangalie uharibifu uliofanyika katika makaburi. Hili aliomba pamoja na haraka ulizo nazo. Pili, mheshimiwa, na kuomba kwamba mtu mmoja hapa asimame dakika mbili, anaitwa Shauri. Naomba hiyo asimame huyo. Kama nimekubaliwa basi naomba nikumpa nani mic. Mimi nifikia hapo. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuleta hapa tukawa na pumzi. Haya, nakujua Dimani wewe, kutanyambia tu umenisahau, lakini nakujua katika msafara wote namjua Dimani. Nasema hivi, tunasema hivi, wavuvi mwapo. Nasema hivi mnavyosema mimi, mwezetu ukamwambile tunamdai kakaya hapo hapo ulipo, na deni kwenye duka kama hujenda lipwa hukopeshwa. Sina mengi mheshimiwa, maana kuna haraka, lakini ukamwambile kule Mbutende Muyuni kuna watu wanakudai, na viongozi wengi wanapodaiwa Mungu humsahau. Ndio maana tena hupata magonjwa wale, maana tu ahadi huku nyuma, ukatuya hadi nyuma huku na watu baadaye haji yule ha mwache ende huyo mjusi kutakwenda kweli wewe kunde moja kutakwenda kushatue ahadi na watu huku. Sasa mheshimiwa, mimi sina mengi, lakini nakuomba watu unavyozalilika Mbutende, hatuna mkubwa yoyote serikalini, ndio maana tunatenda jamii.
Maana kuna kitu kimoja lazima nikiseme. Mtu ana pande mbili. Kuna upande wa mama, kuna mjomba. Mjomba lazima mstahi, maana yule kaja mama yako. Kuna upande wa baba, kuna shengazi kazaliwa mama yako, lazima wastahi. Sasa wanowezetu wanawapiga kura wanakera javino, wataja kwenda wapi? Maana upande wa mama wanakera, upande wa baba kunoko shengazi ndo kina mama nako wanakera. Ungaliona mheshimiwa panana akengi kweli, lakini leo mambo yamekutana. Mambo yamekutana iko kwetu kuna muhadhara wako. Sasa tumeona wengine tuje tukukaribishe weye, wengine wakaribishe muhadhara. Lakini kubwa tunachokuomba, mgeni ukamkaribisha kitanda unochola hutenda vipi? Hulala veye. Na huu mzungu keshakaribishwa hapa, sie tutakuwa hatuna kitu. Umesikia? Wazee wa zamani si wajinga. Katakuja mgeni katenda lala naye kule msikitini, hamlaza nyumbani. Maana kanajua kamlaza nyumbani, ile nyumba kitanda katachukuya veye. Sasa huyu mzungu kakaribishwa hapa. Sasa si hatuna samani. Serikali iliyopita ya babu, serikali ya babu ile vile. Unisikize uzuri? Unanisikia? Na makamo wake kaja pale Sefu Alidi akaambiwa ni mtu mzee bwana, huko koti na chukule, lakini hapa, lakini kamwe vile kanasema na kizile mkubwa mzee Makame. Kanamwambia koti chukue hapa. Unaona kazi? Hatuseme mengi, lakini wenzetu wametenda kitendo kwa kuwa hatuna mkubwa serikalini. Wanatoka huko na njaza wakafika huko, si wanatuuza. Na Karume kaseme baada ya kupinduka serikali. Alikwendewa ni wazee. Mzee Ramadhani kwapo. Baada ya kwenda akaambiwa mzee wenzetu ushapaeka. Sie kutatupani. Akaambia nikakaleni huko huko, kutakuja wakati kutakuwa mali kweli huko. Hivi sasa wale waliopata eka ndio wanaotunyang'anya kuja vizuri hivyo. Si vizuri eh? Kwaja huko kwa wenzetu kasia serikali inaingia vita ndio ja hivi. Serikali yetu moja baada ya kukweza kidungu kunatugeukia sie. Mheshimiwa, kama pangalikuwa pana penyo ya kupita moto ingalikuwa nguyo nalia moto. Sitokubali mie diko yangu kuchukua hili. Mie sina goma kwenda, lakini mwanangu kenda akachopa kikande akaja tunakuja. Ye diko kemepewa mgeni, tutakwenda wapi sisi? Sasa tunasema mzigo uliokuja leo tunakupa mzigo. Tena ndio kwa upeleke. Maana salamu kama huipeleka kutapata dhambi mpaka kwa Mungu. Unipe salamu bwana, kama vile fulani kesho ile miadi tusende. Simpa napata dhambi. Tunajua bwana mnakaa kama dimani hivyo, mwambie bwana umekwenda kwa hali imeandikwa siku hii. Lakini nipewa salamu yako. Salamu gani? Kuna kaza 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 kaza. Na kusisitiza, maana anakuja ezio hapa. Wanakuja akatuhani, na leo mheshimiwa kuja tuhani. Lazima kuja tuhani. Hapa kuja tuhani, hapa kuja tuhani. Na hasema kuja tuhani. Pelikuwa mivinja hapa. Unakaa na mwezi watu waili tu, na mimi nakaa na mwezi, hakuna kuingiliana. Waje ikata kwa moto. Na kama si moto ungalisikia huko. Kama leo huko Mbutende kuna vita, tusingalikubali. Tungalipigana kunu fa kunu. Ndio ilivyosema Yasini hivyo. Kunu fa kunu. Na tungalipigana sio. Sasa huwa bwana utalii tunautaka, lakini kutaka kwenyewe kwetu tumkaribishe mpaka tunakolala. Mimi ushafahamika?
Ushafahamika bwana. Naam, naam.